Nitumie fursa hii mwenyekiti pamoja na wazee kuwaomba radhi sana kwa kuchelewa kuja. Kweli nilipata mwaliko na kwa bahati mbaya kwa ajili ya wingi wa majukumu, kama wasingekuja kunikumbusha hawa watu leo nisingekuja. Lakini dhamira yangu sio kutokuja. Nilisema hawa wazee watakapokutana lazima niende nikaongee nao, niwasalimie, tufahamiane. Sasa niko kwenye vikao tangu asubuhi, nikaletewa faili na katibu tawala akaniambia kuna kikao hiki. Nikauliza bado wapo? Akasema wapo. Nimeacha kikao nikakimbia kwa sababu at least niwasalimie tu, niwaone kama hivi.
Sawa sawa.
Nikishawaona na kuwajulia hali basi nirudi. Kwa hiyo ndugu zangu, mniwie radhi sana kwa kuchelewa, nilipitiwa, mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo mniwie radhi sana. Lakini wazee wangu mimi nawafurahia kwa jinsi ninavyowaona. Kwanza, mna afya njema, mna nguvu, mna uwezo wa kutengeneza katiba, mna maono. Kwa kweli ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na niombe moyo huu uendelee zaidi na zaidi. Tengenezeni katiba iliyo bora. Mkiweza kujiongeza mpaka mkawa SACCOS haina shida, maisha yanaendelea. Mimi bibi yangu mzaa baba, baba yangu amefariki, aliniacha mwaka jana mwezi wa pili, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mama yake ana miaka 98. Ndio bibi yangu mimi. Hata leo asubuhi kanipigia simu ananiambia nimtumie hela ya kupulizia maharage wadudu wameingia shambani. Nikifika nyumbani ni mambo ya kiuchumi tunakaa kuongea.
Sawa sawa.
Ng'ombe zangu hizi nimeziweka kwa watu, zingine hivi, zingine vile. Ona haya mashamba kwa nini hamjalima? Hapa mimi nimelima hivi, niongezee kidogo. Anaomba kwa sababu ana wajukuu, lakini sio kwamba ana shida. Kwa hiyo ndugu zangu, kustaafu sio maandalizi ya kufa.
Sawa sawa.
Kustaafu ni kumaliza kazi hizi ambazo tumetumwa sisi, tukimaliza tunafanya za kwetu. Kwa hiyo niwatie moyo, bado sana. Kama una 60, kama una 70, wewe ni mtoto kwa yule bibi ambaye nikikaa naye ananipa mipango ya kiuchumi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa jamani, wazee wangu. Kwa hiyo isifike mahali tukastaafu moja kwa moja, hapana. Sisi tumestaafu kazi za serikali, za kwetu ndio tunaanza. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba bado maisha yanaendelea, tuendelee kujiimarisha. La tatu, ninafurahi kuwaona kwa sababu sijawahi kuwaona. Nimekutana na mwenyekiti na katibu, watu wawili.
Kweli.
Sikujua kama umoja huu una nguvu namna hii. Na tumeunda baraza la wazee wa wilaya ya Mafia kwa maelekezo yangu, kwa sababu nilipofika tu nilipokelewa na wazee.
Sawa sawa.
Sasa mimi natangaza, ninyi wote ni wanachama katika baraza la wazee. Mheshimiwa mwenyekiti, sio kwamba tuchague wachache hapa. Tunawahitaji ni wazee. Sasa si mpo?
Tupo.
Wote mnaingia kwenye baraza, afisa tarafa atawaratibu, utamwona kieyeu, majina ya wazee yote yaingie.
Sawa sawa.
Tunapoita vikao vya wazee muitwe nyote. Katibu tawala ameshasema msipate shida ya kukaa hapa mwangukiwe na nyumba, umri huu mshaitumikia serikali.
Sawa sawa.
Ofisini kwangu ukumbi upo, amewapa katibu tawala, lakini kwa sababu mimi naweza nikakataa baadaye, nimekubali. Mtafanya vikao vyenu pale wakati mnapohitaji kufanya vikao hivyo bila kuchajiwa shilingi moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, mmeshaitumikia hii nchi katika nyanja tofauti tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utumishi wenu sisi watoto mliotuzaa mkatulea tukakua, leo tukawa viongozi, tunauthamini ule utumishi, maana kama sio ule taifa hili lisingefika hapa.
Sawa sawa.
Niendelee kuwaomba mzidi kutulea kama vijana. Wazungu wanasema old is gold, hapa mkasema katiba hii ni dhahabu, ni madini.
Madini.
Mzee wangu amesema ni madini. Mimi naamini si madini yaliyoko huku yametoka kwenye vichwa vyenu, na kwa sababu yametoka kwenye vichwa vyenu, madini yako vichwani kwenu. Mtusaidie watoto wenu tunapokwenda resi sana, mtuite, mtufunge breki. Hapa kijana wangu unakimbia sana, huu mwendo hapana. Na sisi tuko tayari kushauriwa.
Inshallah.
Kwa hiyo mgeuke kuwa baraza la kutushauri, mtusaidie, mtuombee, kwa sababu hata dua Mwenyezi Mungu anayesikia kwenu sio sawa na mimi kijana ninayekimbizana na dhambi kila saa.
Sawa sawa.
At least saizi wazee muda wa dua ni mkubwa kuliko wa kwangu, si ndio? Basi hata Mwenyezi Mungu atawasikia kirahisi, mtuombee watoto wenu. Na la mwisho, kwa sababu mmeshakaa sana, ninaomba nisiwachoshe zaidi.
Ndio.
Nimewafahamu na ninyi mmenifahamu.
Sawa sawa.
Milango ya kwangu iko wazi wakati wote.
Sawa.
Karibuni katika baraza la wazee wa wilaya ya Mafia.
Karibuni kunishauri wakati wowote, tuwe pamoja. Serikali yenu inawapenda na inatambua kazi mlioifanya mpo kwa vijana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele kutusapoti na kutusaidia. Na hata hapa najua huenda hawajasema, lakini wanaanza kutoa mikopo kwa ajili ya wakulima. Nimewaambia? Hajawaambia. Mimi natoboa siri Mbeya mimi. Kuna mikopo ya wakulima wa nazi.
Sawa sawa.
Una kashamba kako kana ile hati miliki ya kimila eka 3 za nazi nini, basi mzee unajua utavuna utaenda kuuza, kachukue mkopo pale, palia palia pale, maisha yaendelee kuwa mazuri. Atawaeleza vizuri NMB. Ila mimi la kwangu ni kwamba tunataka tuunde ushirika wa nazi ili kusaidia wakulima wa nazi Mafia.
Sawa sawa.
Zao kuu la biashara hapa tunazungumza korosho, lakini nazi ndio yenye thamani. Kwa hiyo tunaunda ushirika, hawa mabwana watatusaidia kidogo kupata mikopo ili ule ushirika upo. Ushirika si upo wa korosho, unaitwa nini? Tutatumia ushirika tuweze kukusanya nazi zote za wilaya ya Mafia, badala ya kwenda Temeke kule kupambana na dalali, mlete nazi zote ghalani na mnauza kesh. Nazi zako unaondoka.
Sawa sawa.
Sasa wale madalali wa Dar es Salaam wale wataifuata nazi Mafia.
Sawa sawa.
Na mimi nitafunga hiyo mipaka. Kama naenda resi, anzeni kunishauri. Nitafunga nazi isitoke nje ya Mafia, ili kule kutokee uhaba waje kununua huku tuwauzie kwa bei nzuri. Tutanyanyua maisha yetu.
Sawa sawa.
Sawa wazee wangu? Hiyo ni habari njema, lakini kwa sababu wastaafu pia mnalima, wakati mwingine tutawaita wakulima wa nazi tuweze kuongea, hawa wajamaa waseme masharti yao, tuone tunaweza kufanyaje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na kuwapongeza. Mimi siku ya leo ndio siku niliyozaliwa
Naam.
mwaka fulani. Kwa hiyo leo nimefikisha miaka fulani naanza kuwa mtu mzima. Kwa hiyo ninafurahi mnapokunywa hii aliyoleta NMB, jamani, hii ni siku birthday yangu. NMB kama hamtaki birthday yangu. Lakini Mama Samia aliniteua siku niliyozaliwa. Kwa hiyo niliteuliwa kuja Mafia tarehe kama ya leo mwaka jana. Kwa hiyo wazee wangu nilisahau, lakini ningejua nitakutana na nyie hivi basi hata kuku leo mngekula. Lakini kwa sababu tumeshindwa, basi inshallah mniombee dua.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe mwaka mwingine Mafia au na mwingine na maisha marefu, nifike na mimi nistaafu kama nyie.
Sawa sawa. Inshallah.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwapa afya njema. Kikao kingine nikaribisheni, nitakuja na nitakuja na mazuri yote.
Inshallah. Inshallah.
Changamoto yaleteni kwangu.
Sawa.
Nawashukuru sana, asanteni sana wazee wangu.
Mimi Juma Mohamed Amri, mwenyekiti wa umoja wa wastaafu wilaya ya Mafia. Tumeunda umoja huu wa wastaafu kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kuwakusanya na kuwatambua wastaafu wote waliokuwepo na waliostaafu katika wilaya hii. Pili, kupata huduma kwa urahisi sana. Kwa mfano kama wakija wahakiki wale kuja kutuhakiki ile pensheni zao, kwa sababu wale kila mwaka wanakuja kutuhakiki, je, nani kafa nani nzima, ili huwa si ili aondolewe. Tatu, kuweza kusaidiana. Umoja huu tumeunda, tunasaidiana, mtu akifa tunapiga hesabu tunampa, alafu vile vile tunachangana wanachama wote shilingi elfu elfu, tunampa kama lambi la, tunatoa kama lambi lambi, halafu yeye michango yake ilikuwa anaiwasilisha wakati wa uhai wake, anafanywa hesabu halafu anapewa. Na kwa hiyo ukiangalia sasa hivi wanachama wote wamenufaika sana katika wanachama wote wastaafu wamenufaika katika masuala mbalimbali yakiwemo moja ya kielimu, kiafya, tunapata huduma mbalimbali kutoka katika sekta mbalimbali ili kwa ajili ya wastaafu. Na mambo mengi yanatufikia wastaafu. Wakija hapa wanatufikia na tunapata maelekezo mbalimbali ya kuhusu maisha, mikopo, mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo hizo ndio faida tu ambazo tulikuwa tumezipata kwa kipindi hiyo. Lakini sio hivyo tu, tuna muda wa kuweza kutembeleana na kuweza kupeana pole katika kuugua na nini. Kwa hiyo hizo ni faida na malengo ambayo tuliyaweka.
Jazie fomu hapo.
Kuwa wamejiunga wawe wepesi kutoa michango yao, ambao wengine wanaidhinisha michango inatolewa benki na wengine wanatoa keshi kama ulivyoshuhudia hapa, wengine walikuwa wanatoa hela bado hawajaidhinisha. Halafu na wale ambao wastaafu wapo wengi sana hawajajiunga katika umoja huu, basi waje kujiunga haraka sana ili tuweze kuwa pamoja. Kila tunapokuwa wengi, basi ile nguvu ya utendaji inakuwa kubwa zaidi.
Teua kuwa ni mojawapo katika kutoa shukurani kwa ugeni wetu wa mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumemuona na naahidi kwa niaba ya wazee wenzangu tutajitahidi kushirikiana nawe katika kusukuma maendeleo ya Mafia. Kwa hayo machache, nakutakia utendaji mzuri katika kazi na utuangalie vizuri wazee kama ulivyosema, ukitushirikisha katika majukumu mbalimbali, na sitakuwa pamoja nawe. Asante sana. Lakini mkuu, jina hukutupa, wengine hatukutambui.
Mimi naitwa mwalimu mstaafu Jumanne Ali Ngaroka. Nimefundisha miaka 49. Miaka yangu ya ufundishaji ya utumishi serikalini miaka 49, na nimeanzia kazi katika kisiwa cha Mafia, nimemalizia katika kisiwa cha Mafia. Ushauri wangu, nawaomba wastaafu wenzangu ambao wapo sasa hivi, tuishi kama maisha tulivyokuwa tukiishi katika kazi. Tujipangie ratiba, tujipangie maisha, tusifanye mambo yasiyostahili katika umri wetu huu. Pia na wasihi watumishi ambao wapo katika utumishi mpaka sasa hivi wajipange na maisha ya kustaafu. Sio magumu sana kama utajipanga tangu ulipokuwa unafanya kazi, kujiwekea akiba, kujitafutia makazi. Maisha ni kama uko utumishini tu. Kwa maana hiyo sisi wastaafu maana yake tunakwenda katika uzee, na uzee una mambo mengi: kuumwa, matatizo, mahitaji mengi ya kifamilia na kuongoza na kuangalia wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini ili upambane nayo maisha hayo mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuchukua. Pia mkuu wa wilaya leo alikuwepo hapa katika kikao chetu, tunamshukuru sana, na ndio siku yake ya kuzaliwa leo. Na sisi tumefarajika kumuona yeye yupo na kaja katika siku hii yeye aliyozaliwa. Neno langu, kwa kuwa yeye ni mkuu wa wilaya anamwakilisha rais katika maendeleo ya wananchi, basi atuangalie kwa jicho la huruma nini matatizo ya Mafia, na sisi wazee tupo, tutamshauri tatizo Mafia nini ili tupate maendeleo, kuanzia sisi wazee mpaka vijana wetu ambao wako mashuleni. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Hatibu Bakari Nditi, wilaya Mafia. Ni katika sehemu ambayo ni ya wastaafu. Kama ni wastaafu, basi wastaafu wako aina nyingi. Wapo wastaafu ambao tumeunda chama chetu cha wastaafu, lakini wapo wastaafu wenzetu wengine kwa kweli mpaka hatua sasa hivi hawajajiunga, si kwa sababu labda hawajajua umuhimu wake au vipi, lakini hawajajiunga. Kwa hiyo nawaomba sana, kwa sababu kuna manufaa mengi katika kujiunga na chama cha wastaafu. Moja ni kupata huduma kirahisi katika kikundi, kwa sababu chama chetu kimesajiliwa na serikali na kimepata baraka zote katika serikali. Kwa maana hiyo kwamba wana umuhimu wa kujiunga, wasione kwamba kumaliza kwao kustaafu au kumaliza kazi za serikali basi labda ndio mwisho wa maisha yao au vipi. Hapana, hii ni dalili mojawapo ya kusema kwamba wamemaliza sehemu moja, bado wanaendelea na sehemu nyingine. Hivyo nawaomba sana sana waje pamoja ili tuweze kukusanya maoni yetu, mawazo yetu, busara zetu, ili na sisi tupate huduma mbalimbali kwa viongozi wa chama na serikali. Kwa hiyo hapa leo tulitembelewa na mkuu wa wilaya, akaja akatuhamasisha, akaja akatuangalia, na sisi tukamweleza matatizo yetu. Kwa hiyo wanasema kwamba tuko pamoja, lakini sio hivyo tu, hata vyombo vya huduma nyingine Kwa mfano, benki za NMB wamekuja kutushauri, pia wamekuja kutueleza mikopo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupokea nasaha zao na kutueleza mikopo, na sisi mikopo mingine ambayo tunaona ina muhimu tunakwenda kuchukua mikopo ili iweze kutunufaisha. Kwa hiyo tunasema kwamba shukurani zetu tunazitoa kwa mkuu wa wilaya ya Mafia, halafu tunatoa shukurani zetu kwa viongozi wa NMB ambao wamekuja kututembelea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sina zaidi isipokuwa tu kwa sasa hivi kikao chetu au vikao vyetu ambavyo tunavifanya vimepata baraka, na kama vimepata baraka vinaeleweka, na kama vimeeleweka basi kuna umuhimu na sisi viongozi wengine ambao kututembelea na kuja kuona tunaishi vipi. Mkuu wa wilaya ametuambia leo ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 25. Mimi ninachomueleza kwanza, jambo la muhimu sio ikumbuke tarehe yake ya kuzaliwa tu, pia aweze kukumbuka ana majukumu gani katika wilaya ya Mafia. Hasa wilaya ya Mafia tunaishi sisi kwa kilimo cha nazi ndio zaidi. Mikorosho kwa kweli ndipo kwanza tunaanza kufufua fufua, lakini mikorosho haina tija kubwa sana kwa vile hatujaisimamia kikamilifu, lakini minazi ina tija. Kwa hiyo tunamuomba katika kuikumbuka siku yake ya kuzaliwa pia akumbuke wakulima wa minazi na pia wakulima wa korosho na kadhalika, aweze kutupa misaada mbalimbali, vyombo vyake vituelimishe, pia tuweze kupata mikopo kwa vyombo ambavyo vinatoa mikopo ili tuweze kulikuza zao la nazi liweze kutupatia tija zaidi. Na sisi wastaafu ndio tunategemea kilimo chetu ndio hicho, na yeye amekiona, na kama amekiona kwa wilaya Mafia anatembea, kwa hiyo anaona tuna tatizo gani, kwa vile kwa vyombo vya fedha avishirikishe kikamilifu ili na sisi tuweze kupata manufaa ya kuweza kupata mikopo kwa ajili ya kilimo cha minazi.
Naitwa Asmani Abdalla Chato, nilikuwa mfanyakazi wa kitengo cha utawala, nimestaafu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Pia naendelea na ustaafu wangu kama ni mwanachama wa staafu. Pia kwa siku ya leo namshukuru mkuu wa wilaya aliyojielezea kwa tarehe yake aliyozaliwa tarehe 25. Sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, mwaka gani, lakini pia nashukuru kwa kutueleza hivyo. Vile vile namtakia kazi njema ya kushirikiana na sisi, na vile vile tunamshukuru baada ya kuja kutuona tuko chini katika shughuli zetu za vikao vyetu, katukaribisha katika ofisi yake ya DC ambayo inazungumza shughuli zote za kiutawala kama ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pamoja na hayo namshukuru pia na mbunge wetu tunaye, lakini pia tunamshauri katika vikao vyake anavyofanya kupitia vijijini asiweke vijiji vitatu kwa siku moja, hatufaidi. Kwa hiyo kutakuwa na maswali mbalimbali wataka kuulizwa, muda unakuwa mdogo. Kwa hiyo kila kijiji akija awe anamaliza na kijiji, asiongeze zaidi ya kijiji kimoja. Sisi tunampenda utendaji wake na shukrani zetu haziendi kwa vijiji zaidi ya kimoja. Tunataka kile kile kijiji kimoja anakuja ndio kile kile awe tunatosheka naye kuzungumza na yeye. Na nadhani kwa siku ya leo itakuwa sina zaidi. Kwa kazi mheshimiwa mbunge tulikuwa naye sio sana waliopita nyuma, wake ni mzuri zaidi, una 85% kwa utendaji wake kwa muda mfupi tu kabla kumaliza miaka 5. Namtaka heri aendelee na asirudi nyuma, lakini awe karibu na wazee. Mmoja wapo Chato ni mjamaa, ni mmoja wa mawazo, na yeye amweke katika kitengo chake cha ujumbe, na huyo awe naye ndio mshauri mkuu wake kwa.